Hivyo unaweza kunikimbia mimi wewe? Sasa sikiliza. Hicho unachokilingia nitakachomfanyia huyo unayemlingia hautakisahau maishani kwako.
Hello? Naamini hapo ni police station. Hapa ni Sinzamole, nyumba namba 20. Kuna tukio limetokea huku. Kuna mtu ameuawa na majambazi.
Subiri hapo. Hamna kutoka. Simama juu. Hebu simama juu bana. Simama juu. Sema mpenzi, mpenzi hapo. Hebu leta mkono. Nasema mpenzi alafu unaharibu eh? Hebu ngoja nikuonyeshe.
Afande kwanza vaa nguo ya kitengo hii mwana.
Nakwambia itaenda kusomeka huko huko. Hebu simama juu. Simama juu. Simama juu. Amka, nyanyuka juu. Nyanyuka. Naleta ubishi. Ndio tuko kazini. Haraka haraka. Toka. Tuko kazini, tuleta mchezo. Unaleta mambo ya kuua hapa eh? Hebu tembea huko. Hebu kwenda.
Hamisi. Hamisi. Simama kwa.
Naamini sasa utakuwa umefurahi kuwa nyumbani. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Uko tayari nikusaidie?
Niko tayari unisaidie dadangu.
Umesahau kipindi kile ulivyokuwa unaniita mrembo? Eh?
Sasa sikiliza. Mimi na wewe tuishi kama mke na mume.
Unasema?
Shasta na Hechi Baba waishi kama mke na mume.
Never.
Oh. Oh. Kwa nini?
Haitatokea. Siwezi kuishi na binadamu ambaye si wa kawaida.
Mimi nina uwezo wa kuishi kama binadamu yoyote yule unayemtaka wewe, tena nikakupa raha zaidi kuliko yule kinyago wako nilomtoboa na sindano. Ha? Sawa. Hmm?
Niache.
Ina maana wewe unajifanya jeuri kwangu, si ndio? Hutaki kujua kwamba mimi ni nani. Sasa sikiliza. Kama hutaki kuishi na mimi kama mke na mume, nitakurudisha mahabusu na nikulazimishe kuwa mahabusu mwenzio, na kisha upate kesi mbili za mauaji. Sawa? Ninachotaka ni kitu kimoja. Uko tayari nikusaidie nikubalie ombi langu? Nasema hivi, uko tayari nikusaidie nikubalie ombi langu, si ndio? Nataka jibu, sio macho.
Niko tayari.
Asante. Naamini nitakuonyesha mapenzi ambayo hukuwahi kuyapata katika maisha yako.
Zetu chumbani kubadilisha nguo.
Mchizi hana hata single, lakini anapopiga kelele.
Hivi nyinyi mnanionaje?
Ongea na sisi superstar utulie.
Huyu poa. Nimefanya wimbo.
Soma namba sawa bwana.
Sawa bwana. Tangu si mwezi wangapi mpaka sasa hizi? Miezi kibao sasa hizi miezi 6 sio 7. Mimi siwezi kufanya video bongo man, ushanisoma.
Sisi bongo hapa hapa najua kitu bongo tunaishi.
Na watu sasa bongo. Umeshaona baba? Bonge la demu man.
Vipi? Ndio nimekwambia. Kuna vitu vya kuacha sio vile.
Bonge la demu. Bonge la demu hichi.
Sikiliza washikaji. Sikize nini?
Sikiliza washikaji. Huwezi kuwa na demu mara moja ukaanza tu mtoto.
Acha habari zako wewe.
Huyu sio superstar nini?
Mimi na achana naye, achana naye.
Umeona? Kuna mademo kuacha sio kitu kama kile. Ushanifahamu? Alafu isitoshe kila pilipili unayoiona sidhani labda ni inawasha tu. Hakuna. Inakuaga pilipili hoho man.
Hujamalizia, ngoja nimalizie. Daladala lenyewe linatoka posta linaenda wapi? Alafu angalia kila kituo linasimama na abiria wanapanda, wengine wanashuka.
Hiyo sio issue sasa. Sikiliza mwanangu. Hiyo demu achana naye. Sikia mtu letu tuende zetu tukalale.
Sio issue basi. Mimi nakwambia kabisa yule mtoto bana, mimi siwezi.
Mimi na wacheni jifa hilo yenyewe kwa sababu ni kuacha mshikaji wangu. Unajua nini? Sikiliza muda. Sikiliza.
Ukionacho kwa macho shai tukipate.
Nenda. Nenda kamalize.
Sinister. Najua huwezi kunipa kwa sababu wewe ni ndio wale wale.
Achana mimi. Wewe sasa zako kwa. Mimi nakwambia unaona. Vipi huyu?
Na mshikaji wangu kama mshamba dem gani sasa?
Unakuwa kama
Wewe wewe nenda zako huko bwana. Nenda kafe huko.
superstar mshamba.
Mimi shamba unacheza na mimi wewe?
Superstar the same number.
Wewe. Sema namba ngoma yenyewe nimekutoa ndugu yangu kijabu nataka moto maneno mengi yani hapo tokea hapo basi.
Kisha superstar umesoma pasi.
Auntie, habari yako?
Wewe.
Poa.
Samani nilikuwa naomba nikae hapo kidogo na muongeze na wewe kidogo. Samani wewe.
Karibu.
Bado underground wewe bado
Unasokaa.
Ingekuwa vizuri ungekaa pale.
Sasa
wewe ndo mimi najua wewe mimi
yanashindwa hata kuongea, lakini kwa sababu nishatanguliza samani, inabidi tu niongee.
Mhm. Mhm.
Unajua kitu kimoja, unajua yaani pale nilipokuwa nimekaa pale. Unaona pale?
Aha.
Yaani ulivyopita yani. Nijisikia kama vile ni nataka kupaa, lakini mbona nitachelewa, ikabidi nitoe moyo wangu niurushe kwa juu utue kwako.
Ah.
Najua utacheka. Sawa, lakini kuna kitu kimoja sijakuuliza. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Shasta.
Ha! Mimi sikutegemea kama utaitwa Shasta.
Aha.
Unajua Shasta ni majina ya kizungu unajua. Sasa mimi kwa hiyo utaitwa Halima, kina Sada, Mwajuma. Majina yetu ya kibongo, mtoto akifika Sripoe anabadilisha jina.
Mhm.
Alikuwa anaitwa Mwajuma, akifika Sripoe mimi naitwa Nancy. Sasa sisi tushazoea vitu kama hivyo. Unajua nini?
Mm.
Kuongea yote ni kwamba nakshi nakshi tu ya mdomo, lakini mimi lengo langu ni moja tu mama, unajua. Kusema na kweli nilivyokuona furaha yote yani ya moyo imeisha.
Mhm.
Yaani nguvu zote zimeisha kweli. Inabidi tu niwe dhaifu kwako.
Unataka kuniambia kwamba umezimika na mziki wangu unataka ucheze?
Nadhani yani kama ulikuwa kwenye moyo wangu ndio maana nikakwambia ni macho yangu nishatupa kwako na mdomo nimeutupa kwako.
Utaweza kweli kucheza mziki wako?
Nimecheza miziki mingapi? Mapoteza poteza ukanisha poteza poteza, wewe ndio nishinde.
Basi poa, mimi natafuta sehemu nyingine tuongee, maana hapa makelele kelele tunakuwa tuelewa.
Kama ulikuwa kwenye moyo wangu, mimi naona hapa kama kero, hata wenzangu pale naona kama kero wananichola chizi, hawana mpango wale. Umeona?
Sawa.
Au si? Lakini usinifanyie hivyo unaniumiza.
Nakusikiliza.
Basi niko naomba tutoke basi. Basi sasa.
Poa, kawage basi washikaji zako tuondoke.
Unajua nini? Mimi nimeona hata licha kuwaaga wale ili nisepe na bidi tusepe tu moja kwa moja ni waage pale sio?
Ni vizuri zaidi ukiwaaga.
Basi naomba uweke mkono wako hapa. Umejiwahi.
Haya basi haya.
Usiweke taratibu. Tayari wewe. Kweli moyo wangu umekufikia hapo. Naomba unipigie simu. Nyepo. Mimi nasema
Aishi njoo mshauri wangu. Sikiliza. Sasa hizi mke wako nyumbani aliko ina na check to time. Kwamba utarudi muda gani? Sawa bwana. Kwa kuwa makini sana na hilo. Alafu usisahau kutumia zana. Muhimu sana hiyo. Muhimu sana hiyo. Wewe nenda zako bwana. Wewe nenda.
haina noma. Nimekusoma kama namba lakini sio issue mzazi.
Nakusikiliza.
Sikiza, kwa nini mzazi tunakuja kupiga story?
Vitu vya kawaida tu.
Sogea basi.
Sasa wewe.
Off kitu bila kutembea.
Umeanza vituko vyako eh?
Mimi napenda fujo. Nikusogelea basi labda hapo ndo furahi. Hapo ndo furahi.
Unafurahi. Sasa unafurahi pia.
Hello? Show ndio imenichelewesha, ni show ndio yaani comedy yani wazo kwa nyuma afu kwa sio issue. Show imenichelewesha. Okay, basi poa basi. Sasa hivi tu kama dakika 10. Samahani.
Bila samani.
Nafika nyumbani kwa maana mwambie kuna matatizo.
Ina maana yani umenisumbua, umenitoa klabu, umenileta mpaka huku. Hapo sasa unaanza kuniambia eti oh, nimepigiwa simu nyumbani kuna matatizo. Sikuelewi unajua.
Ngoja nikwambie. Sikujua, mimi nadhani wote tuko pamoja hapa. Tunaenjoy. Tuko tulale. Unaona? Lakini nipigiwa simu kuna matatizo nyumbani.
So, kwenda kwa sasa.
Msingi naomba tu labda uniandikie namba yako afu nitakucall.
Hilo ndio muona bora.
Naona ni bora zaidi sababu unazidi kukaa home kule matatizo yazidi kuwa makubwa.
It's okay. Pisha. Pisha kabisa nipite. This is my business card.
Hani, amka twende ukaoge. Unajua saa ngapi sasa?
Nimechoka.
Hani, please twende ukaoge. Unajua saa ngapi sasa?
Mimi sijui.
Amka bwana.
Steve. Njoo.
Unataka nikuandalie nguo zako?
Njoo, njoo, njoo.
Hani. Alafu kuna kitu nimekumbuka.
Umekumbuka ni mpaka mimi nikuite ndio useme eti umekumbuka. Mpaka mimi nikumbuke kitu nikuite.
Si ndo nimekumbuka sasa hivi. Jana umechelewa sana kurudi, sijui kwa nini.
Tena unanikumbusha. Mambo ya show sweet wangu, sanaa imekuwa ngumu na muziki maisha yetu magumu. Steve.
Jana show nimepiga vizuri, nimemaliza shangwe. Yaani usiombe situ wangu. Sasa show mapromota Arusha simu. Niende kapige show.
Basi yameisha.
Yaani sisi mimi nachanganyikiwa, nashindwa nifanyeje sasa? Da.
Niambie mwisho ndio.
Nimepata mwaliko. Show South, lakini sasa kidogo naona kama sio issue sana kwa sababu siwezi kukuacha situ wangu. Alafu kuna kitu kingine.
Niambie.
Kuna kitu kizuri nataka nikwambie.
Ukiniongopea.
Siku moja tabia hiyo mimi sina. Kwani nimekwambia wewe sasa ndio niwahi huko sio wangu?
Sasa jamani, sina nataka sielewi.
Unisikilize wewe tulia, mimi ndo nitafanya hiyo shughuli. Sio wangu. Hebu niache kwa nini ndio sababu hiyo issue lazima ufurahi.
Kwa hiyo unanilingia.
Lazima au sasa ndio sio wangu.
Basi ngoja niondoke.
Wewe ile ule wimbo tulia basi. Hujaimbiwa ushaanza kukaa vizuri. Wimbo ketu kabisa kabisa. Muongo ni niimbe ama niache?
Bwana hivi.
Kisima nilie, kisima nidate narata, kisima nilie nalia, kisima nidate. Tulia basi.
Fundishe.
Fundishe nini wewe umesha? Mimi nikisema nikisema nilie unaitikia nalia, kisima nidate na data.
Aya, aya, aya.
Tena za siti. Ukisema unajua kabla hujaanza kuimba kuna unajua ile tulia sasa kuonyeshe. Unajua nyinyi ndio maana huwa yani sanaa ngumu. Ni tazama mimi afu uitikie kwa madoido unajua. Ukisema nilie,
Nalia,
kisima nidate, kisima nilie, kisima nidate, sima nilie, sima nidate.
na data, nalia, na data, nalia, na data.
Aso unawahi. Huyu bana.
Ah, lakini switi nisifie, nimejitahidi.
Toka hapo msifie nini wewe, msifie nini? Njoo. Maisha shati mama msambaa.
Bwana, si umesema tuna haraka?
Promoter. Hello. Habari nzuri. Nani mwenzangu? Jana sijatoa namba kwa mtu yoyote. Unajua nini nikwambie? Kitu kimoja. Ukiona mtu hajakutafuta, ukiona kimya, ujue una umuhimu. Samahani sana. Usipige namba yako.
Switi, nani najibu vibaya kiasi hiki?
Nini? Chana nao bana, wanasumbua.
Sana. Da, najua bingwa na kusahau hata kofia unaweza kusahau. Hapo vipi? Cheki basi. Sijayapata pia kupata tena. Au simu ndio imekuchanganya?
Unapigiwa pigiwa simu huko na mademu zako unajifanya mapromota.
Pigiwa. Au mapromota nasumbua ndugu yangu.
Mapromota gani wanasumbua bwana?
Ya mimi sina muda huo wewe, mimi sina muda mchafu. Ndio hivyo. Shika basi fresh mlango.
Mimi nimechoka bwana.
Shikia na kofia. Niwekee shati kwenye gari. Tumo ndani ya gari. Achia mlango.
Yes.
Wake bana bwana. Ndio matatizo ya hizi kazi. Ukiwa na mwanamke yani kwenye hizi kazi hata msaada upate.
Utaelewa tu.
Ukisema nilie nalia, ukisema nilie
Nalia,
ukisema nilie,
nalia,
ukisema nilie,
nalia,
ukisema nilie,
nalia,
ukisema nilie,
nalia,
sema nilie, ukisema nilie,
nalia,
sema nilie,
nalia,
sema
Ogope. Mimi si mke wako. Tulikuwa tukila pamoja, tukilala pamoja. Tulikuwa tunacheka na kufurahi kwa pamoja. Kwa nini unaniogopa?
Wewe si umekufa?
Nimekufa ndio. Kwani unaniona mzima? Sikuja kwa ubaya, nimekuja kwa ajili ya kukusaidia. Upo kwenye dimbwi la matatizo makubwa sana. Naomba nikuhusie kitu kimoja. Usikubali kufanya mapenzi na yule mwanamke mmoja.
Leo leo nimefika, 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 nimefika leo leo nimefika, leo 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 nimefika, leo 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 nimefika, leo leo nimefika, leo leo nimefika, leo leo nimefika, leo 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 nimefika, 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 leo leo nimefika. Karibu kijana, hebu usikanyage shuka hiyo, kaa hapa. Tatizo lako nalijua, lakini tamaa ndiyo iliyokuponza. Umefika kwa mganga Sanzagala, nitakusaidia.
Tashukuru babu kama ukinisaidia.
Sawa.
Nitashukuru babu kama ukinisaidia. Njoo. Njoo. Hivi kwa nini unapenda kujidanganya? Unafikiri kuna kitu unaweza kukifanya mimi nisijue? Njoo! Unataka nifanye nini ujue nakupenda? Nilikwambia nini? Nilikwambiaje? Nakuuliza, nilikwambiaje? Kwa nini hutaki kuelewa kile ninachokisema mimi? Na kwa nini hutaki kupata yale ninayotaka mimi? Eh? Nikuonyeshe upendo gani ujue nakupenda. Eh? Wewe si nilikwambia sitaki nikuone wala nikusikie unajishughulisha na kitu chochote kile. Eh? Sasa basi, nitakuonyesha. Wewe usijifanya mjanja.
Asante.
Asante pia na wewe.
Asante sana.
Hivi ile duka linaitwaje?
Hili duka inaitwa Jedas.
Jidas.
Eh.
Duka zuri sana ile hapa. Lazima niwasimulie rafiki zangu manake niliona hapa nimekubali.
Asante, asante. Ete. Okay, asante.
Pamba safi kabisa. Hii ndio ile pesa yetu.
Oh, haya, asante.
Basi nafikiri hiyo change nafikiri utaenda kunywa juisi au utaikata vocha, sio mbaya.
Haya, mimi naitwa Zai.
Unaitwa Zai. Jina lako zuri sana. Mimi naitwa Pasha.
Oh, Mr. Pasha, karibu.
Yeah. Heshima vipi wewe mwanangu? Unakuaje? Sio njoo njoo. Njoo tuongee rafiki. Vipi Echi? Eh? Nakusalimia unanichunia rafiki yangu. Mbona uko hivyo? Eh? Kumbuka mimi ni rafiki yako, afu tumetoka mbali. Alafu nakushangaa sana siku hizi umebadilika. Lakini kwa sababu tu ya huyu mwanamke. Hivi atakusaidia nini? Eh? Alafu nakushangaa umekuwa na roho ya kinyama. Umediriki kumuua hata mke wako kwa sababu ya kaka mwanamke. Hivi kesho kwa Mungu utajibu nini? Echi baba rafiki yangu. Eh? Na nasema light kama sheria ingekuwa inachukua mkondo wake. Wewe ungestahili kozi ya jela tu. Ibidi uweze jela. Maki huna utu. Ila wewe utakuwa umetoka tu kwa njama za rushwa. Na haya maneno yangu ipo siku utayakumbuka. Na hapo ndipo utakuja kwangu unalia na kilio.
Samahani kwa kuingilia maongezi yenu, lakini nafikiri undugu wangu sio ubaya, ni wa wema tu, na ukizingatia kutokana na yale yaliyotokea, hivyo basi nimekuja hapa kuomba msamaha. Nimejua kwamba nimefanya makosa, kwa hiyo rafiki yangu nisamehe. Wewe ndugu yangu wa siku nyingi, tushafanya mengi na sasa tunaishi kama ni ndugu. Sioni kama kuna sababu ya kugombana mimi kati yangu mimi na wewe, kuliko naomba unisamehe. Haina maana ukaa kimya, nasubiri kauli yako, na nafikiri maneno naongea yanakuchoma sana ama yanakukera sana, na kama hata kama nakukera utanisamehe tu, lakini nachotaka unisamehe ili urafiki wetu na undugu wetu uendelee kama kawaida, tufanye kazi pamoja, tuishi kama tulivyokuwa mwanzo. Nafikiri mimi sina la zaidi, ni hayo tu.
Ncha yatakwisha. Pasha, usiniogope, sikuja kwa ubaya, nimekuja kwa ajili ya kuwasaidia. Rafiki yako ana dimbwi la matatizo kubwa sana. Rafiki yako anaishi na mwanamke ambaye ni jini. H baba hakuniua mimi, ila jini anayeishi naye ndiye aliniua mimi. Rafiki yako haongei wala hasikii. Upo tayari kumsaidia? Nakuuliza, upo tayari kumsaidia?
Lakini nitamsaidiaje wakati yeye ni jini?
Mimi ndiye nitakaye kuelekeza dawa.
Niko tayari.
Nenda ukachote maji ya bahari, mpelekee rafiki yako anywe na mengine umweke sikioni. Atasikia na ataongea. Kwa heri.
Asante dokta. Kwa hiyo umesema kuja tena mpaka Jumatano eh?
Mpaka Jumatano.
Okay, nashukuru dokta.
Ah.
Natoka eh?
Asante sana.
Tena. Unafanya nini mgonjwa? Ulikuwa unafanya nini?
Mgonjwa
Unataka kumuua?
sikuelewi mgonjwa yupi?
Katili sana wewe. Ile pale. Unataka kumuua.
Sikuelewi, si umeniambia mimi niandae vifaa saizi vya operation.
Ndio nimekukuta pale sasa hivi tumepishana. Hapa hospitali tunawaponyesha wagonjwa. Sio tunawaua, sio tunatoa roho zao. Na hicho kitendo sitokalia kimya. Nitachukua hatua na utaona.
Lakini nashangaa kisu kimebadilika kuwa mdoli. Na hii ni mara ya pili najaribu kujiua, inashindikana. Nipo kwenye dimbwi la matatizo makubwa sana. Namshukuru Mungu amekupa akili ya kuniuliza kwa maandishi, maana mwenzio siongei wala sisikii. Pasha, nakupenda sana rafiki yangu, lakini mwenzio ndoto zangu zimegota mwisho. Mimi ni mfu niliye hai.
Kwa nini unapenda kufuatilia sio kuhusu? Kwa nini unapenda kufuatilia sio kuhusu? Kwa nini unapenda kufuatilia sio kuhusu? Sikiliza. Nikikuona au nikikusikia utanitambua mimi nani. Na huu uwe mwisho wako. Ya Ngoswe mwachie Ngoswe.
Vipi?
Ana hatari huko mbele. He, ni marehemu maiti nini?
Bwana, Adili, hebu achana nacho bwana, twenzetu bwana.
Amna, tupige kampani mshikaji wangu. Ni kalewa nini?
Achana naye.
Amna noma, ngoja ngoja ngoja. Ngoja tu.
Achana naye bwana, twenzetu bwana.
Amna, ngoja tu. Sikiza sikiza, tupige kampani.
Tumtoe kwanza tumweke pale tupige kampani tu. Hadi bwana, achana naye tu. Sio hivyo tafu, tumchukue huyu tumweke pale pembeni.
Twenzetu bwana.
Tunapa kampani tafu mara moja. Sasa tumweke hapo. Haya mapombe ya mchana noma, futa huko aliko.
Endesha gari tu, maisha gani? Ile company tu kwa nafikiri tunaifuatilia. Yaani mambo mengine mikosi.
Mwanangu wechi. Na bonge la biti.
Bonge la biti wapi bwana?
Hilo la kuuliza ili moyo utakubali. Hii mimi siongee mengi. Hii CD weka mwenyewe.
Kuna biti hewa, unaweza kutamna kitu.
Ewa.
Watu kama sisi tunajua biti kali.
Aya.
Tusiandikishiane.
Weka ngoma mwanangu. Ngoma nafanya na wewe mwanangu.
Unafanya mimi?
Eh, weka mwenyewe utakubali.
Hii wataumia, watakoma.
Eh, ndio natoa commission hii ngoma hii. Watakimbia wengi. Twende. Usikie mwenyewe.
Weka.
Wewe mwenyewe. Hey. Twende.
Mambo niachie mimi. Singilia kitu.
Sikia kitu mwenyewe.
Sawa.
Nisiongee.
Nitajua kama kali nitajua.
Ya kitu mwanangu.
Eh?
Mwenyewe unakubali. Mpenzi wangu ni bebe, mimi nakutaka twende, nipe mapenzi nikupende, wewe ni wangu usintende. Mpenzi wangu ni bebe, mimi nakutaka twende, nipe mapenzi nikupende, wewe ni wangu usintende.
Hilo naona hilo nilikubali.
Hii mwana ngoma tutakimbiza hapo.
Unajua sasa hapo mimi naingia nini hapo?
Aha.
Mtoto mdogo huwezi kusimama na mimi eti baba. Tulia. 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 Muona?
Zile za hapo zile.
Mtoto Mwanza, mtoto Mwanza, mtoto Mwanza,
We Mwanza, we. Hiyo kitu noma.
Unajua,
Hiyo noma. Hii ngoma.
Mimi nimekubali.
Sasa mwanangu tutulie. Tengeze hii ngoma. Watu watakubali, watazimika wenyewe sana kibongo bongo.
Umeona?
Hii kazi ya maana. Fanya kazi mwanangu, wewe ndio mchizi wangu wa siku nyingi mwanangu, nakukubali.
Na huu wewe mwisho wako. Yangose mwachie Ngoso.
Nakupenda sana rafiki yangu, lakini mwenzio ndoto zangu zimegota mwisho. Mimi ni mfunilie hai.
Nadhani sasa unanisikia. Heche, katika kipindi chote nimekuwa nikikufuatilia, lakini nimekuwa sikipati kile ambacho nilikuwa nakitarajia kutoka kwako. Na yote haya nakupata kwa sababu ya ubishi wako na kwa hutaki kuelewa kile ninachokuambia mimi. Na nilishakuahidi kwamba ukiwa na mimi nitakupa raha ambazo hukuwahi kuzitarajia katika maisha yako.
Nini kwani?
Hata siku moja siwezi nikamsaliti mke wangu.
Nini? Unajifanya jeuri kwangu, si ndio? Sasa sikiliza. Kuanzia sasa hautasikia tena.
Ishi hapo hapo. Tatizo lake najua, lakini sitokusaidia.
Babu, rafiki yangu anaumwa sana, naomba unisaidie. Sina mtu mwingine kunisaidia zaidi yako. Naomba msaada kutoka kwako babu. Nisaidie babu.
Siwezi kukusaidia.
Utaweza. Mimi ndiye niliyemwelekeza. Nataka uondoke.
Njoo.
Nisaidie babu, niko tayari kwa gharama yoyote.
Nitakusaidia, lakini sitaki hata shilingi 10 kutoka kwako.
Sawa.
Kupa dawa hii. Nenda kampe mgonjwa anywe. Na ingine mweke sikioni. Lakini masharti yake usiongee na mtu njiani. Nenda.
Le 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 aye ye ye haya le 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 haya le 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 haya le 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 haya ye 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 le haya le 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 haya le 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 haya.
Babu, ile dawa ulionipa nashangaa kufika kule imepotea katika mazingira ya kutatanisha. Yaani nashindwa hata kuelewa babu.
Lakini si unajua tunapambana na jini.
Yaani sasa babu tufanyaje sasa?
Hebu kaa chini. Ile dawa niliyokupa, cha kufanya nenda kalete maji ya bahari.
Mimi nirudi tena kule baharini babu? Ah, nitume sehemu nyingine yoyote kuliko kunituma kule baharini. Siwezi kabisa kwenda.
Nenda tu, wewe unajifanya jasiri wewe.
Naomba msiniogope. Kuweni na amani. Na hii kazi kuanzia sasa nitaimaliza mwenyewe.
Naomba umpe haya maji anywe na mengine umwekee sikioni. Atasikia na ataongea.